Saa hii tunaongea na wao wako chini. Saa hii tunaongea na wao hawako juu tena. Hawasimami, wako chini. Na kama wewe unaamini, sema wako chini.
Jesus wako chini.
Unajua kila kitu ni kuamini. Kitu ni kuamini na kupokea, mpendwa. Ukiamini wanawaka moto.
Hey.
Sema amen. Siku ya kwanza wakakuta Dagoni amefanya nini? Kila Dagoni ya maisha yako leo hii, kila Dagoni ya maisha yako ameanguka chini, saa hii yako chini.
Fire.
Wakakuja kesho yake wakajaribu kuinua. Tuendelee.
Inaendelea kusema Dagon imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana.
Ehe.
Wakaitoa Dagon wakaisimamisha mahali pake tena.
Yaani mara ya kwanza walichukua wakapigwa pigo la kwanza na wakaona na wakainua tena makali yao, wakainua Dagoni tena wakasimamisha mbele ya sanduku la kwa sababu walikuwa wanataka ati hiyo sanduku la Waisraeli liwe chini ya miungu yao, ati wewe uwekwe kwa madhabahu ya shetani na unatumikia madhabahu ya Mungu, uende wakuweke nyota yako mahali pale na unakaa kwa madhabahu ya Mungu. Sema by force by fire.
Sema.
Sema nyota yangu itatekwa.
Nyota yangu itatekwa,
Sema haitawekwa kwa madhabahu ya Dagoni, haitawekwa kwa madhabahu ya Dagoni.
haitawekwa kwa madhabahu ya haitawekwa kwa madhabahu ya Dagon.
Yaani wakachukua sanduku la agano, na sanduku la agano ni wewe. Wakichukua nyota yako, wamechukua sanduku la agano la nani? La Mungu. Sema wamechukua sanduku la agano la Mungu, na wao na watangazia. Mara kwanza wakakuta ameanguka, mara pili, sikiza, mara pili.
Mstari wa 4 nasema hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifundifundi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika.
Ehe, ehe. Yaani walipoinua hiyo Dagoni mara ya kwanza walikuta imeanguka, wakasimamisha tena hiyo Dagoni juu ya mfalme wa wafalme, wakasimamisha juu ya Mungu wa miungu yote, ambaye ni Mungu aliyo juu mbinguni. Na hiyo wakati ilikuwa ni sanduku tu, ilikuwa ni sanduku tu, si saa hii tuliye na Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme na Mungu mwanzo tena mwisho, ambaye ndiye peke yake. Yaani wakati ule walikuwa wanabeba sanduku. Sisi ni agano tulio nao ndani ya moyo. Wanajaribu kutoa, yani kuteka ile nyota tuko nayo. Wanajaribu kuteka nyota, wanaipeleka kwa madhabahu yao, wanaiweka chini. Miungu yao inaenda kuanguka, na wala si kuanguka tu. Sikiza, eh?
Inaendelea kusema
Wakakuta imekatika katika hiyo miungu yao, wakakuta imekatika katika. Mahali wamekupeleka, mahali wamekuteka, mahali wameweka nyota yao, miungu yao inaenda kuanguka, miungu yao inakatika katika, sema inakatika katika.
Jesus.
Ni wangapi wanaamini kwa imani hiyo miungu inakatika?
Imekatika.
Unajua kila kitu ni imani, kila kitu ni nini? Ni imani. Ukiamini hiyo miungu saa hii iko chini, iko chini. Ukiamini imekatika katika. Na naamini leo kuna watu wanaenda kuja kushuhuda Dagoni akishuhudia walivyokuendea chini chini, wanaenda kukiri kwa vinywa vyao, wanaenda kushuhudia kwa vinywa vyao yale waliokufanyia, wanaenda kusikia wakiongea, wakikuambia wewe, hakika wewe tumekukosea, tumekuendea kichini chini, na leo tunasherena, tunakuambia tutusamehe.
Jesus.
Na kama una maadui, kama adui akuje ili waone Mungu wako. Kama una adui, Bwana Yesu asifiwe. Kama una adui leo, wacha nikwambie, unajua hata kuna marafiki wanakaa ni wanao ni Na unakaa na wao, unatembea na wao. Sema leo by force by fire.
By force.
Sema by force by fire. Sema kila adui
Kila adui
wa familia, adui yoyote yule ambaye anajifanya rafiki, anajifanya ndugu na ni ndugu wa uongo, leo hii hiyo miungu yake inaenda kukatika katika, inaenda kukatika katika, inaenda kukatika katika.
yoyote yule huo leo hii
Unajua mtu akijua nyota yake, wakati mwingine unakaa ukiwa umechanganyikiwa, haujui mwelekeo, haujui kile unafaa kufanya. Wakati mwingine umejaa uoga ndani ya moyo. Hiyo ni miungu ambayo umepelekwa nyota yako inatekwa, inapelekwa mahali fulani. Kama uko na roho kama hiyo, ukisikia roho kama hiyo, ujue kuna mahali nyota yako imetekwa. Ukienda mahali, hata ukienda ukitaka kwenda kasi, unasikia tu kuna roho inakwambia, yaani nakusikia tu hakuna kitu utafanya. Hiyo ni nyota yako imeibiwa. Leo hii hao tunaakisha moto kwao, tunaakisha moto kwao katika jina la Yesu, tunaakisha moto kwao. Sasa unasikia una amani, roho yako ina amani, hiyo ni nyota yako inachukuliwa ili ukose mwelekeo katika maisha yako. Nao leo, hao leo wajipange, hao leo wajipange, hao leo wajipange.
Yes.
Kwa imani tunawaondoa, kwa imani tunawaangamiza, kwa imani tunawasoma moto. Tuendelee.
Inaendelea kusema, na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu.
Dagoni akabaki kiwiliwili. Leo hii wakikupeleka kwa mganga, hiyo vitu vya mganga vyote vikutwe chini vikiwa vimeanguka, vikutwe chini. Hata kama ni nini, hata kama ni pembe anaongea nazo. Leo hakuna kuongea, akiziongeleza zinakuwa nguvu, akiziongeleza zinakuwa nguvu, akiziongeleza zinakuwa nguvu.
Jesus.
Hazitaongea tena, hazitaongea juu yako tena.
Yes.
Hiyo pembe na hiyo kitu wameweka leo ni kukatika katika. Sema na vikatakata, sema na katakata, sema na katakata katika jina la Yesu.
Jesus.
Mstari wa 5 inasema, kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagoni hawakanyangi kizingitini cha nyumba ya Dagoni huko Ashdodi hata leo.
Yaani hawakuingia katika hiyo tena, hata makuhani wao na hiyo nyumba waliabudu. Tangu siku hiyo walichukua sanduku la Mungu wa agano la Mungu wakaliweka pale, hata leo hawakanyagi mahali pale. Sema mahali mganga hako, sema mahali mganga hako, hapo tunamuhamisha, hata kanyaga hapo tena, hata kaa hapo tena.
Yes.
Kutoka leo tunamuhamisha, kutoka leo tunamuhamisha, kutoka leo tunamuhamisha, kutoka leo tunamuhamisha. Sema amen. Yaani hapo kanyumba wanakaa ati ni kanyumba hata hakana maana, na wanachukua nyota za watu wanaweka hapo. Leo sisi tunamwabudu Mungu aliyo hai, tunamtumikia Mungu anaishi milele, hana mwanzo na wala hana mwisho. Miungu ya Dagoni itaisha siku moja, lakini Mungu wetu atasimama kuwa Mungu milele, hatabadilika katika jina la Yesu Kristo, hatatikisika katika jina la Yesu.
Mstari wa 6 inasema, lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi.
Sasa baadaye mkono wa Bwana ukawa juu yao, mkono wa Bwana ukawa juu yao. Leo si mkono wako, si pingamizi. Sema mkono wa Bwana, sema mkono wa Bwana.
Tunaendelea na mstari wa 6 inasema, lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi, akawaharibu, akawapiga kwa majivu.
Akawapiga kwa nini? Piga adui yako. Leo unaenda kuona akiwa na majibu. Unaenda kuona akiwa na majibu. Badala ya kufikiria habari zako, anafikiria uchungu anasikia. Badala ya kufikiria vile wewe unaendelea, anafikiria kuhusu vile wewe yeye anaumia. Kutoka leo, inua mkono juu katika jina la Yesu.
Yes.
Sema, hii mkono nimeinua, hii nainua kwa ajili ya adui.
Hii mikono inainua. Hii inainua. Kwa ajili ya adui.
Wanaendea kwa waganga, wananiendea kwa waganga, naachilia majibu, naachilia majibu, naachilia majibu katika jina la Yesu.
Wanaendea kwa waganga. Wanaingia kwa waganga. Achilia majibu. Achilia majibu. Achilia majibu. Kwa jina la Yesu.
Ni wangapi wanaamini leo? Unajua si kila saa huwa unaambiwa unasema imani ambayo itafanya kazi. Leo sema imani ifanye kazi. Au watu leo imani ni kusema iwe hivyo. Imani ni kusema iwe
Iwe hivyo.
Majibu yatokee kutoka siku ya leo. Majibu yatokee kutoka siku ya leo. Kwa maana adui anataka kukuangamiza. Anataka uwe huna kazi. Anataka mtoto wako asome. Kwa nini wake asome? Kwa nini wake asome? Mungu anasema nitakuwa adui wa adui zako. Nitakuwa adui. Wacha nikwambie. Mungu wacha huyo adui yako ataona cha kusema kumi. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope na adui yako. Kwa maana naye unajua akiwa adui yako, ule naye anakuwa adui yake, anakuwa adui yake. Kwa hivyo vita si vya kusema kutoka leo. Vita si vyangu. Sitajipigania. Hata kama hali iko namna gani.
Hata kama hali iko namna gani.
Nina mtetezi wangu.
Na mtetezi wangu.
Nina mtetezi wangu.
Na mtetezi wangu.
Mbea adui yako. Siku nyingi. Si uchangamke wewe, kuja wapi ni kijana bwana? Wewe umelala leo bwana. Siaona ukiendesha gari. Siaona ukiendesha gari yako na akiwa anakuroga na uendeshe hiyo gari na utembee huko na utembee na ufungue kioo. Ukimuona ufungue kioo, si wewe ukiwa kioo umefunga. Fungua kioo na kama kuna mtu mwingine atakaribu mwambie, ah, habari yako bwana.
Yes.
Salimia wako karibu katika jina la Yesu. Sema amen.
Jesus.
Ni wangapi wanaamini hawataaibika mbele ya adui zao? Hakuna kuaibika mbele ya adui zako. Watakuona ukiendesha gari, walikudhania wewe ni masikini, lakini watakuja kujua wewe ni tajiri.
Jesus.
Nimeharibu pesa mingi ukipeleka kwa waganga ili usifanikiwe, na bado ninaendelea. Ibilisi akapewa aje aweke kwa duka yangu, badala ya kufunga duka wateja wanakuwa wengi.
Yes.
Sikiza nikwambie, kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu mbinguni.
Yes. Yes.
Wacha nikwambie ushuhuda wangu. Wakati nilienda na gari mara ya kwanza nyumbani, kuna mshirika mmoja tulikuwa naye hapa, akakuja akaniambia, tulikuwa naye hapa, akaenda akaambia mtu fulani, hii gari ni ya kaibu mwangu. Akamwambia kaibu mwangu, kaibu mwangu, akamwambia yule wangu, ah, wewe ondoka hapa, ule hawezi kupata gari.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi unamwambia wacha hiyo, nakuja na ingine iliyo kubwa